Za utotoni bado ni changamoto kwenye jamii na kwa asilimia kubwa zinasababishwa na kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia nchini. Wanawake viongozi vijana kutoka mashirika mbalimbali yanayotetea haki za wasichana waliungana kwa pamoja na kuelekea mikoa mbalimbali kuzungumza na wasichana moja kwa moja na kujifunza kutoka kwao baadhi ya vitu vinavyosababisha wasichana hao kuolewa katika umri mdogo. Na huu ndio uzoefu wao katika safari hiyo.
Kwa kweli kutoka Dar es Salaam mpaka Ngorongoro ni kilomita nyingi sana, lakini wameweza kufika, na nimekuwa nikiongea na wadau, mmoja ni Msichana Initiative, kuwaomba wafike katika maeneo yetu ili waje wenyewe wajionee. Jamii ya Kimasai watoto wanaolewa wakiwa wadogo sana kwa sababu ya mila na desturi ambayo wamekuwa nayo.
Katika jamii zetu au mila zetu, kitu kinachosababisha ndoa za utotoni kutokuwa na nyumba ya wasichana kulala. Kwa mfano, msichana wazazi wake amejenga nyumba alafu ina vyumba viwili, anaweza kulala nyumba yao, alafu msichana anatoka anaenda kutafuta pa kulala. Pia kingine, kwa mfano sisi hapa sasa hivi tunapokaa nyumbani, tumesoma tumefikia kidato cha nne sekondari na tumefaulu. Tunapokuja nyumbani hakuna mahali pazuri pa kwenda kujisomea, ndio vijana anapata nafasi kuwatafuta wanawake.
Huku ishu ambayo ipo kubwa inayosababisha ukatili wa kijinsia ni mitazamo. Yaani kunakuwa kuna mitazamo hasi au tunasema zile mila potofu. Na ishu inapokuwa swala la mila ama desturi ni ngumu kulibadilisha kwa sababu ni kitu ambacho mtu ndo anakiamini. Kuna masuala kama ya laana, kuna watu wanaamini kwamba wazee wa kijiji ama wazazi wakisema kitu basi hupaswi kukipinga.
Juhudi za kupambania mabadiliko ya sheria ya ndoa ziliendelea. Wadau walikutana na kufanya vikao mbalimbali kujadili namna ambavyo kama wadau wanaweza kuendelea kupaza sauti kwenye mabadiliko ya sheria ya ndoa.
Tumekutana wadau mbalimbali wa masuala ya haki za wanawake na wasichana, na lengo kubwa ni kupitia lakini vile vile na kupitisha mswada wa mfano wa mabadiliko ya sheria ya ndoa, hasa vifungu vinavyoruhusu ndoa za utotoni. Na kikao hiki tumekileta makusudi kwa sababu tunaamini wadau mbalimbali wanaofanya kazi kwenye masuala ya haki za wasichana na haki za wanawake, lakini zaidi wale ambao wamejikita pia kwenye masuala ya kutokomeza ndoa za utotoni, wana mchango mkubwa sana kwenye kuhakikisha mswada ambao utaletwa na serikali na utapelekwa bungeni unakuwa kwanza na jicho la jinsia, lakini pili unabeba tafsiri sahihi ya masuala ambayo tungependa kuyaona inapokuja kwenye swala la kutokomeza ndoa za utotoni.
Na kama ambavyo inafahamika, kuna kesi ambayo ilifunguliwa kama miaka 4 iliyopita na imetoka ruling kutoka Mahakama Kuu kwamba kumwoza mtoto chini ya miaka 18 ni kinyume na katiba.
Kwa hiyo kilichokuwa kinafata, tulitegemea baada ya hukumu ya Mahakama Kuu ni kulielekeza Bunge na Wizara ya Katiba kubadilisha hivyo vifungu, na wakapewa muda wa mwaka mmoja tangu 2019 ni kuona mabadiliko hayo. Lakini sasa kwa nini tunaendelea na reflection? Kwa sababu bado umoja wetu na lile lengo la kujiunga kwa pamoja kama watetezi wa haki za wasichana bado hatujalifikia.
If there is anything we can do today, kimoja tu, kama tutafanya vyovyote, kimoja ni tutoke na msimamo kuhusiana na kutokuona uwajibikaji kwenye mabadiliko ya sheria ya ndoa, na hivyo kutumia nafasi hii kuwahamasisha wananchi wote wa Tanzania popote walipo kudai uwajibikaji kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kufanya mabadiliko ya sheria ya ndoa mwaka 1971 vifungu namba 13 na 17. Tunawakumbusha wabunge kwamba wana wajibu wa kubadilisha sheria ya ndoa ya mwaka 1971.
Kupitia vikao hivyo, viongozi mbalimbali wa serikali walishiriki na baadhi yao walichukua yale tuliyoyajadili na kuyapeleka bungeni ili yakafanyiwe kazi kwa haraka zaidi. Kama wadau walienda makao makuu ya Dodoma kukutana na viongozi wa serikali ili kujua kuhusu hatua zilizopo juu ya mabadiliko ya sheria ya ndoa. Pia kampeni mbalimbali za mitandao ya kijamii zilifanyika huku zikiwa na hashtag ni zamu ya wabunge. Lengo likiwa ni kuwafikishia ujumbe wa bunge ili waweze kufanya mabadiliko ya sheria ya ndoa kwa haraka.
Hili swala la kuhusu haki ya mtoto, kuhusu wasichana kuolewa chini ya umri, sio jambo zuri. Kwa sababu wao wabunge watoto wao wanawapeleka shule za huko, wanasoma vizuri. Wakitoka huko wao ndo wanaokamata nchi. Sisi maskini tunaendelea kuwa maskini kwa sababu watoto wetu wameolewa wakiwa chini, kusoma hawajasoma.
Halafu isitoshe wamama tuna kazi nyingi sana. Mtoto huyo wa miaka 18 mimi naona bado ni mdogo, kwa sababu ni bado mwanafunzi. Na hata hivyo kwetu Dodoma watoto wanaolewa bado wana miaka 12. Mimi shahidi, mimi najua watoto wengi sana wanatoroka ndoa zao.
Sasa mimi kama mzazi, mimi kama mzee, nashauri serikali, vyombo vya habari vitangaze, kama itawezekana basi ifikie miaka 20. Mtu akitaka kuolewa kwa msichana miaka 20 inafaa kujitambua kuliko miaka 15, 16, 17, 18 bado yuko chini.
Wito wangu kwa wabunge, ninaomba hii sheria kuanzia miaka 18 kushuka chini iahirishwe, ianzie miaka 18 kuendelea juu, ili mtu anakuwa ameshajielewa kwa kila kitu ambacho atakuwa anakifanya.
Na katika hayo yote bado wadau walikutana kujadili changamoto walizokutana nazo na namna ambavyo wanaweza kuendelea kupaza sauti zao juu ya mabadiliko ya sheria ya ndoa. Wabunge, chukueni hatua kuhusu mabadiliko ya sheria ya ndoa ili kuwasaidia wasichana kufikia ndoto zao za kielimu.